Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vya muda mrefu hivi. DMO nakaa sana kule badala site. Una vituo vingapi vina keep busy wewe kwenye halmashauri yako? Vituo vingapi?
Na vituo 35.
Vituo 35. Vituo vya afya 35.
Vituo vya afya viko vitatu.
Vitatu. Zahanati.
Zahanati 30 na.
Mnashindwa kusimamia nani kituo cha afya hiki ambacho ni muhimu kwa wananchi. Vitatu, hiki ni cha nne. Milango inakaa hapa mpaka inatengenezwa tandabui. Jengo limekamilika. Kama mjenzi yupo, kwa nini msipeleke kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye maeneo yake? Mtaibiwa milango hapa, alafu mwanze tena kumsumbua mkurugenzi kutaka fedha. Moja kwenye maeneo. Kwa zile kazi ambazo mnaona kabisa material zake ziko hapa, zote ziende site. Hizi hizi kwa ajili ya gata ziende zifungwe kwenye gata, ili tusije tukaharibu tena hivi tukaanza kupanga bajeti nyingine. Masinki sinki yote akafungwe pale palipokusudiwa. Sasa DMO ndio mmefyeka jana eneo hili, unamwachia mkurugenzi, mkurugenzi amekuja juzi, wewe ndio mwenyeji. Pakifeli hapa usidhani atabeba mkurugenzi, ni wewe DMO. Njoo hapa na TBA hapa, fanya mapitio, mkurugenzi uje wasimamie, wakupe taarifa ya nini kinatakiwa, ili mkurugenzi aweze kuwasilisha kwa baraza madiwani kama kutakuwa na mahitaji ya fedha za haraka. Kuweka masinki wala sio hela nyingi, shilingi milioni 10, 15, halmashauri inaweza tutoe fedha ziende site, zije ziboreshe maeneo yote, gata zipandishwe juu, toilets, kila kitu kiende, sio tukaharibu haya. Tiles, naona kuna maeneo tiles zimeharibika, na kwa kuwa ulijengwa muda mrefu, warudie kazini TBA, waje wakamilishe hili miundombinu. Maana ni experience ndio kuja kuta vimepotea hivi. Na kwa kuwa eneo mliacha msituni, kulikuwa hakuna ulinzi hapa, watu wangeiba. Mmefika jana baada ya kusikia msitu unakuja, sio mzuri na haikubaliki. Kwa hii ni fedha ya serikali imeletwa hapa kwa ajili ya wananchi. Sawa DMO, hili ni la kwako kusimamia mkandarasi kwa anafanya kazi, na usikubali eneo hili linabaki wazi kwa sababu kuna hizi bidhaa.